Mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu The Brave na moja kati ya story kubwa sana inamhusu Alikiba na of course kupitia ngoma yake ambayo ameachia hivi karibuni. Ndani yake yumo Hamisa Mobetto kwenye kideo na ni moja kati ya ngoma ambayo imetrend sana kwa muda mfupi sana, na of course kupitia YouTube inakamata nafasi ya kwanza kama trending video. Lakini ukiacha hivyo pia ni moja kati ya kazi ambayo watu wengi walikuwa na demand kubwa sana wakiulizia inatoka lini na nini, washabiki wakawa na hamu kubwa sana ya kuweza kuishuhudia hiyo ngoma ikitoka. Of course imetoka na imekuwa na mwenendo mzuri pia kupitia mtandao wa YouTube. Kwa siku moja tu ikawa imefikisha watazamaji milioni 1. Sasa tatizo likaja kwamba kuna kupanda na kushuka kwa views kupitia account Kings Music ambayo ndiyo imeuploadiwa hiyo ngoma ya Dodo ya Alikiba, ambapo kwenye video yumo Hamisa Mobetto. Sasa malalamiko yakawa ni mengi sana. Hamisa Mobetto akaandika kupitia Insta story, of course akaandika pia Alikiba akaona sio kesi, ngoja aibuke nalo kupitia Insta live, akazungumza mengi sana, akachoshwa na hivyo vitu ambavyo vinaendelea. Of course vitu ambavyo vimekuwa vikimtokea Alikiba mara kwa mara, so akaona sio issue ambayo inaweza likaifumbia macho, akazungumza kwamba iko hivi na hivi, amekaa na IT wake, so atajaribu kuweza kulitatua hilo tatizo, so watu waendelee kuenjoy muziki mzuri. Hizo ni kauli za Alikiba ambazo alizungumza pia wakati yupo Insta live. Sasa cha msingi ni kwamba tuzungumze kuhusiana kwa nini views zilipanda na kushuka pia kwa ngoma ya Dodo, na watu wengi wamekuwa wakiulizia kwa nini iwe hivyo kwa Alikiba tu na sio kwa wasanii wengine. Sasa leo kupitia message ya Instagram ambayo ameipost, meneja wa Alikiba ambaye ni S-Love, of course amezungumza na kusema kwamba of course kuna tatizo lilitokea na YouTube nao wamejibu kuhusiana na hiyo issue ya kupanda na kushuka kwa views za Alikiba. YouTube wamedai kwamba traffic ilikuwa ni kubwa sana, kwani nyimbo imekuwa maarufu ghafla mtandaoni, hivyo imewabidi wawe wana verify kwanza hizo views ambazo zimeongezeka kwa ghafla sana kupitia hiyo ngoma, na baada ya kujiridhisha wataanza kuzirudisha zile views ambazo zimeonekana kushuka. Lakini pia views nyingi ambazo zinaonekana ni za tarehe 7 pamoja na tarehe 8. So tunaweza tukaona ni kwa nini ambavyo YouTube ameweza kuzipunguza. So ni YouTube wenyewe ndio walizipunguza zile views kutokana na kwamba ngoma imekuwa maarufu ghafla, na hii inatokea mara kwa mara. Tunaona hata pia kwenye Instagram ukiwa na followers wengi sana kwa muda mfupi, huwa account unaiweka pending kidogo, wanaichunguza kuweza kuona ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka followers wengi kwa kile kiasi cha wao wameweka kwamba followers kwa siku waingie hawa wao wamekivuka. So lazima waiweke pending account yako, then waichunguze ni kitu gani ambacho kimetokea. Wamejiridhisha kwa kile ambacho wamekifanyia utafiti, then account yako inarudishwa vile ambavyo ilikuwa. So ndo kitu ambacho kimetokea pia kwenye account ya Kings Music Rebel, ambayo account ambayo ni ngoma ya Dodo imekuwa uploaded kule. So nadhani sasa hivi mashabiki watakuwa wameondokana na ile dhana ya kwamba kuna mtu anachezea account, kuna mtu anapunguza views na vitu kama hivyo. Ni majibu kutokea YouTube moja kwa moja, amepost manager wa Alikiba, of course anaitwa S-Love, na nimeyaleta kwako wewe ambaye unaifuatilia Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.